ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kijana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, inna li qaraba, mimi na watu wangu jamaa zangu wa karibu, asiluhum wa yaqta'uni, na waunga lakini wao wanikata, wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, na mimi nawafanyia ihsan lakini wao wanifanyia uovu, wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, na mimi nawampole na wao lakini wao wanijibu maneno mabaya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la in kunta kama qult fakaannama tusifuhumul mal, ikiwa ni hivyo unavyosema basi ni kama wewe walisha jivu la moto. Bimaana wewe endelea na hivyo na wao wataendelea kumiminiwa madhambi na madhambi yote yatashuka kwao. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim, na usiogope Allah subhanahu wa ta'ala, ama nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa pamoja na wewe. Allah ataendelea kukunusuru dhidi yao wakikufanyia uovu. Fahamu uko na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala madamu wewe wafanyie ihsan. Ibadallah, hii ndio silatul arham. Wingi wetu leo vizazi vimekatwa, lakini wewe unga, wacha uonekane mjinga, lakini unga kizazi chako si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya nafsi yako.